Kamwaga, mbona kama unapindisha pindisha hapo?
Kwanza ngoja nikuweke vizuri Paul. Unajua mpaka mwaka jana makocha leseni ya ile ya UEFA A na CAF A zote zilikuwa zina kiwango kimoja, kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote. Mwaka huu ndio imekuja hii ambayo wanalinganisha CAF A na UEFA Pro, sio tena na UEFA A ambayo Didier Gomes anayo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua mpaka wakati tunapozungumza na wewe hii kitu kwamba kipo, na kama ninavyokuambia kila siku Paul, unasisitiza kwamba katika Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na taratibu zake na majukumu yake na sheria zake zinazoweka kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua, na ndio maana kuhakikishia sasa hivi kwamba katika mechi yetu inayokuja ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Didier Gomes atakaa katika benchi. Tulishajiandaa na hii kitu tunaijua, na hakuna jambo la wasiwasi. Tutafanyaje fanyaje Paul? Subiri Januari tutakapomuona Gomes amekaa katika benchi, na yote atakuwa kwa clear. Lakini kwa sasa kupitia Wasafi Radio na kwa kutumia Wasafi Radio kwa wanasimba wote wanaosikiliza dunia nzima, ni kwamba hili jambo ni dogo sana. Tulishaliona, tulishalijua, hakuna surprise yoyote. Ndio maana mwalimu hapa anapiga kapuchino yake vizuri. Tunajiandaa kwenda kwenye mazoezi, hakuna tatizo. Gomes atakuwa katika benchi.
Kwa hiyo alikuwa anasoma kimya kimya, si ndio hivyo? Manake umesema hapo taratibu zote mlikuwa mnazijua.
Kila kitu Simba inakijua, hakuna kitu kipya hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani kwa sababu watu wengine ndio kwanza wapo pengine wamelijua baada ya hiyo taarifa ya CAF, lakini Simba ilikuwa inajua kila kitu na ilishajua nini ambacho kitakifanya kuhakikisha kwamba Gomes anakuwa katika benchi katika mechi yetu inayokuja Ligi ya Mabingwa Afrika.